Na huku muhula wa pili katika kalenda ya elimu ya mwaka huu wa 2023 nchini ikitamatika, wanafunzi, waalimu na wazazi wa shule ya CITAM Schools Buruburu katika kaunti ya Nairobi walipata fursa ya kushiriki siku ya michezo Alhamisi hii kama njia moja ya kuwaunganisha washikadau wa shule hiyo wakati huu ambapo shule zitafungwa nchini juma hili. Mwalimu Mkuu Helen Obwar alikiri kuwa zoezi kama hilo huwachangamsha bongo wanafunzi kwa matayarisho ya muhula ufuatao, hasa baada ya kipindi kirefu cha masomo. Usimamizi wa CITAM Schools Buruburu aidha umesema umeweka mikakati kabambe zinazolenga kuboresha matokeo ya shule hiyo ambayo ni mojawapo ya shule za CITAM Schools ambazo zamilikiwa na kanisa la CITAM humu nchini.
Today we had a great event, and this is our annual sports day. This is where we come and show our talents in the outdoor activities. We had lined up sports of various kinds, team building activities, athletics, and a bit of ball games. We also had aerobics, and to start us off, we had our band leading the team into a march past. For the coming term, it's going to be a very short term and also very busy. This is where we are going to have national examinations for Standard 8 and also a KPSEA exam for grade 6. And this now means we need time for a lot of revision and preparing the learners for the examination. Also, in the next term, we have looked around and we have seen the need of parenting sessions for our school, and therefore we are going to have parental clinics whereby we are going to get different facilitators to talk to our parents, and the topics we have lined up for next term is about mental health, and also just to make sure that our parents are in good status the way they have been and continue even to be in a better position, and also for our learners and for the staff around here. So next time is going to be very busy because we are going to have exams, the preparation for exams, and we are also going to have time for the parents to come together and be talked to on various issues, challenges in the 20, being a parent in the 21st century.